Mzee, vipi kuhusu kodi yangu? Maana naona unanizungusha tu.
Hapa nyewe unavyoniona nimetoka kumtafuta mke wangu. Ana wiki 2 sasa hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nivumilie, akirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mambo ya mke wako mimi yananihusu nini? Halafu mimi nimekupangisha wewe au nimempangisha mkeo?
Najua kama umenipangisha mimi, ila mke wangu yeye ndo aliniambia nitafute room kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nakaa nyumbani tu. Nilikuwa sina ratiba zozote za kupanga. Umeona? Kwa hiyo nivumilie, mke wangu akirudi nini kila kitu kitakaa sawa. Si unajua tena mimi mwanao mtu wa hivi.
Sikia nikwambie, mimi hayo mambo yako yanihusu. Mambo yako wewe na mke wako malizana nayo wewe mwenyewe. Ninachotaka mimi ni kodi yangu. Natoka hapa, nikirudi baadaye nikute kodi yangu. La sivyo, tafuta sehemu ya kwenda kukaa.
Anatuuna. Kumbe nyumba yenyewe haulisi. Sisi ni nani? Sasa mtu alishatukataa, tunaenda kwake kufanya nini? Mimi kama Abi Batazari, mguu sinyanyui kwenda kupeleka kwake.
Hilo swala la kikojozi ndio unajua leo. Wakati huyo kaka yako tunatambua kuwa ni kikojozi, bado tuko tunaenda tunafuata ushauri. Na hilo swala la kujikojolea mbona ameshaliacha tena? Sio michongo yake. Sasa hivi yupo safi, hajikojolei kabisa.
Una uhakika gani kama ameacha?
Nilivyokutana naye njiani alinipa hizi taarifa kuwa amepata dawa, sasa hivi hajikojolei tena, yupo safi. Yaani yupo fiti kalikiti.
Achana nayo mambo. Hapa penyewe nimeshachanganyikiwa Kipara. Nina mambo mawili yanayonichanganya. La kwanza mke wangu, la pili la mwenye nyumba. Amenifuata pale mkuku mkuku anataka kodi yake. Na kama unavyonijua mimi rafiki yako, nilikuwa nakaa nyumbani tu, sina mbele wala nyuma. Mke wangu ndo alikuwa analipa pale nyumbani. Umeona? Mimi mwanao hivi kitonga. Sielewi mpaka hapa nimpate mama mtu.
Hapo lazima uchanganyikiwe mzee. Ila twende kwanza kwa Ngonde tukamsikilize. Alafu hayo mengine yatafuata. Kwa sababu wahenga wanasema mtu mzima dawa. Mimi na imani tungeenda kuchukua dawa kaka. Nyanyuka basi twende.
Siku zote mtaka zote na saba hupata yote misiba, ila yaliyopita si ndwele, acha tugange ya mbele. Kipala, niko tayari kusaidia kwenye swala la mkeo. Nina uwezo wa kwenda kuongea naye na imani atanisikiliza na ataweza kurudi nyumbani. Lakini unapaswa kubadilika sasa ili uweze kuishi vizuri na mkeo. Tabia za gubugubu unapaswa kuacha. Lakini kingine, umbea. Umbea ni sumu kwa mwanaume. Haufai kabisa. Haipendezi mwanaume kuwa mbea ndani ya nyumba. Na hili ndio linalopelekea wewe kushindwa kumaintain familia yako. Si unanielewa Kipala? Nadhani sikio la kufa lisikii dawa. Kama ni wa kusikia umenisikia. Narudi kwako Abi. Abi, wewe ni mdogo wangu. Na mara kadha wa kadha nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusiana na swala la mkeo Sofia. Na sikio lako lilikuwa la kusikia huku na kutokea huku. Hukutaka kunisikia kabisa kama kaka. Mimi nikwambie tu, Sofia kwa sasa amepata mwanaume ndiye anayeishi naye huko Mbezi. Na hizi taarifa aliniambia dada yake Suzi. Kwa hiyo cha kukushauri tu mdogo wangu, kwa sasa ungeachana na mambo ya wanawake, ukaangalia maisha yako kwanza ili uweze kutengeneza maisha yakae vizuri.
Kaka, kwa hiyo nataka kuniambia Sofia anaishi na mwanaume mwingine bila mimi kujua?
Ndiyo. Na ndiyo kipindi chote ambacho umekuwa ukimtafuta, Sofia anaishi na mwanaume mwingine. Tena mwanaume huyu anaonekana na pesa kukuzidi wewe Abi. Kwa hiyo wakati wewe unahangaika na stress hapa, Sofia anakula raha zake Abi.
Sawa kaka, japo inaumiza lakini inabidi nikubaliane nalo hilo jambo. Lakini kingine kinachoniumiza, pale ninapoishi nadaiwa kodi, na Sofia ndo alikuwa muhimili mkubwa sana pale. Kama unavyojua mdogo wako, Nikopo naishi zangu nyumbani. Sofia yeye ndo alinishawishi tukapanga kile chumba, na yeye ndio alikuwa analipa kodi. Kama unavyojua mdogo wako, mimi mtu wa hivi. Umeona? Na nyumbani pia nilipokuwa naishi mwanzo, bi mkubwa amekipangisha kile chumba. Mpaka sasa hivi sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Pole sana mdogo wangu. Siku zote nguo ya kuazima haistiri makalio. Kuhusiana na swala hilo nitakusaidia. Wewe hamisha tu vitu vyako pale kwako, vilete hapa nyumbani. Mimi nitakupatia chumba. Kipo chumba ambacho kipo huwa kinakaa wazi tu hapa. Huwa wakija wageni wangu mbalimbali huwa wanafikia. Kwa hiyo nitakupatia kile chumba ili ujipange kwa ajili ya maisha ya baadaye. Nadhani ni vema sasa ukaenda kujiandaa kwa ajili ya kuleta vitu vyako nyumbani. Sawa. Kipara. Nifuate.
Odi.
Oh, shemeji, karibu.
Asante shem.
Vipi dada yako tumemkuta?
Dada hayupo, amesafiri.
Amesafiri ameenda wapi?
Ameenda kijijini kwa mama.
Na katika maelezo yake alisema labda anaweza kurudi lini?
Hapana, hajaniambia.
Kipara, tuondoke.
Vipi? Nikusaidie nini?
Unaniuliza unisaidie nini wakati unajua nini kinachoendelea? Nisikilize. Nimekuja kufuata changu. Kama huna changu, kama tulivyoongea, unaweza ukaondoka.
Hapa yenyewe unavyoniona, nimetoka huko Magomeni na Mungu si Asumani, nimepata nyumba nzima. Ina gypsum, ina aluminium, ina tiles, nyumba ina jacuzzi. Kwa hiyo usinibabaishe na kibanda chako, na kuachia kibanda chako na hamia kwenye mjengo wangu.
Oh, kumbe umepata nyumba. Basi ni vyema ungeniachia funguo yangu.
Kuhusu funguo hamna shida, ila ungesubiri nitoe vitu vyangu ili nikukabidhi funguo yako.
Mimi ulivyoniambia kwamba unahama, nilijua utaondoka, utaenda kuanzisha maisha yako mapya huko. Na kama vitu utanunua vingine. Sasa inakuwaje tena unaniambia kwamba una vitu vyako nataka utoe? Hebu naomba funguo yangu.
Nilikaa nikashauriana na halmashauri ya kichwa changu, nikaona kuliko kuviacha hapa vitu, bora nichukue vitu nipeleke kwa bi mkubwa, nikaviweke kwenye banda la kuku. Kuku wa bi mkubwa akitaka kutaga wakae kwenye sofa, kwenye kitanda, kwenye dressing table, maisha mengine yaendelee.
Nisikize nikwambie. Leo ndio mwisho. Kama unaweza ukatoa vitu vyako au la, naomba funguo yangu. Full stop.
Hivi vyote unavyovisema vinawezekana. Kwa hiyo usinibabaishe na hiki kibanda chako. Hii kibanda chenyewe cha ulisi. Upo wewe, upo dada yako, mjomba wako, sijui nani na nani, yani watu kibao. Kwa hiyo unibabaishi kwa lolote.
Jana usiache mbachao kwa msala upitao.
Kipara, mimi nadhani sasa ni muda mwafaka wewe uende nyumbani. Na kuhusiana na swala la mkeo, acha tu mimi nitalipambania.
Nitashukuru sana kaka kunipambania, maana nampenda sana mke wangu na anajuta pia hata makosa yote niliyofanya.
Siku zote majuto ni mjukuu. Na maji nimeshavulia nguo, sina budi niyaoge.
Walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanakuulizia wewe.
Kikubwa hasa cha kuniulizia mimi ni nini?
Ni kuhusu wewe. Lakini dada, kwa nini usimsamehe shemeji na mkaishi kama zamani? Maana anaonekana kama anajutia makosa yake. Ungemsamehe tu dadangu.